إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi katika swala zima la kumcha Allah jalla wa ala. Katika kumcha Allah ndiko kunakopatikana mafanikio ya Muislamu. Hivyo anayehitaji kufanikiwa katika maisha yake ya duniani ajipambe na sifa ya kumcha Allah jalla wa ala. Anayehitaji kufanikiwa katika maisha yake ya akhera ajipambe na sifa ya kumcha Allah jalla wa ala. Na kumcha Allah ni Muislamu kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali na yote yaliyokatazwa na Allah jalla wa ala. Ahibatu fillah, khutba yetu ya leo ina anwani inayosema min huquqi nabii sallallahu alayhi wasallam ala ummatihi, miongoni mwa haki za Mtume sallallahu alayhi wasallama anayetakiwa kufanyiwa na umati wake. Kuna haki ambazo Waislamu wanatakiwa kumfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Muislamu anatakiwa azitekeleze haki hizo, na haki hizo ni ibada. Unapomtekelezea Mtume sallallahu alayhi wasallama haki hizo, wewe unakuwa uko katika ibada, unapata malipo mbele ya Allah jalla wa ala. Alhaqu alawwal, haki ya kwanza, mahabbatuhu sallallahu alayhi wasallama, ni kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ya kwanza kabisa ambayo tunatakiwa sisi kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallama ni sisi kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kila Muislamu anatakiwa awe na mapenzi ya dhati ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna dalili nyingi katika kitabu cha Allah Jalla wa Ala zinazoonyesha umuhimu na ulazima wa Waislamu kuwa na mapenzi na mtume wao. Miongoni mwa aya hizo ni kauli ya Allah Jalla wa Ala akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama atueleze sisi. Allah anasema, qul, sema ewe Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah ukweli wa kumpenda, fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukumullah, Allah jalla wa ala atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah atakusameheni makosa yenu, wallahu ghafurur rahim, na Allah jalla wa ala ni mwingi wa kusamehe lakini pia ni mwenye huruma. Hiyo ni ayatu Al-Imran, hiyo ni suratu Al-Imran aya 31. Aya nyingine Allah jalla wa ala anasema, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, Mtume sallallahu alayhi wasallama ana haki zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao. Allah jalla wa ala anatueleza katika aya hii ya kwamba mtume ana haki zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao. Maulama wa tafsiri wanasema fal ayatu, aya hii dalilun ala anna man lam yakun ar-rasulu aula bihi min nafsihi falaysa min almu'minina. Aya hii ni dalili ya kwamba yeyote ambaye mtume hatokuwa ana haki zaidi kuliko nafsi yake, Muislamu huyo si katika waumini wenye imani ya sawa sawa. Muislamu ambaye anatanguliza kuipenda nafsi yake, Muislamu ambaye anatanguliza kupenda mambo mengine kuliko anavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, huyu si katika waumini wa sawa sawa. Hiyo ni Suratu Al-Ahzabi aya ya 6. Lakini pia katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama kuna hadithi nyingi ambazo zinatuhimiza sisi kuwa na mapenzi ya dhati, kuwa na mapenzi ya kweli na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fawalladhi nafsi biyadihi, namwapa yule ambaye nafsi yangu imo katika mkono wake, ambaye ni Allah jalla wa ala, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, hatokuwa na imani mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilaihi, mpaka mimi mtume niwe ninapendeza zaidi kwake yeye, min walidihi, kuliko anavyowapenda wazazi wake, wa waladihi, na kuliko anavyowapenda watoto wake. Rawahu al-Bukhari. Lakini pia katika hadithi nyingine ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, La yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilaihi, mpaka mimi niwe napendeza zaidi kwake yeye, min walidihi, kuliko wazazi wake, wa waladihi, na kuliko watoto wake, wanasi ajma'in, na kuliko watu wote. Hadithi hizi mbili ambazo tumezisoma ni ushahidi wa kutosha ya kwamba tuna UWAJIBU wa kutanguliza mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama kuliko unavyowapenda wazazi wako, kuliko unavyowapenda watu wote, lakini kuliko unavyowapenda watoto wako. Tanguliza mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa kama Muislamu atatanguliza kupenda vitu vingine akaacha kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, Muislamu huyu atakuwa Uislamu wake una mashaka. Mtu ambaye hana mapenzi na kiongozi wake, mtu ambaye hana mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa hakika Uislamu wake utakuwa una mashaka. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuwe na mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, hadithi nyingine ni hadithi iliyopokelewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar siku moja akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume amemshikilia Umar mkono. Mtume akamwambia Umar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in, wewe unapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kila kitu. Ninakupenda wewe Mtume kuliko ninavyopenda vitu vingine. Nakupenda sana ya Rasulullah. Kisha Umar akasema, illa min nafsi, isipokuwa nafsi yangu naipenda kuliko ninavyokupenda wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa katika ninavyovipenda naipenda kwanza nafsi yangu, alafu kisha wewe ya Rasulullah. Faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la, hapana ewe Umar, hautokuwa na imani ya sawa sawa. Walladhi nafsi biyadihi, namwapa yule ambaye nafsi yangu imo katika mikono yake, hautokuwa na imani ya sawa sawa, imani yako haitokamilika ewe Umar, hatta akuna ahabba ilaika, mpaka mimi niwe ninapendeza zaidi kwako wewe, min nafsika, kuliko nafsi yako. Kwa hiyo Umar, imani yako haijakamilika, imani yako haijakaa vizuri kwa sababu ya kuto kunipenda mimi Mtume, kwa sababu ya kutanguliza mapenzi ya kujipenda wewe mwenyewe. Umar radhiyallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, fa innahu alana, hakika hivi sasa, wallahi, namwapa Allah jalla wa ala, la anta ahabbu ilayya min nafsi, wewe unapendeza zaidi kwangu mimi kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alana ya Umar, hivi sasa imani yako imekamilika ewe Umar, baada ya kuwa tayari umeshabadilisha Unanipenda mimi zaidi kuliko unavyopenda nafsi yako. Hivi sasa imani yako imekamilika, ewe Umar. Ahibatu fillah, katika hadithi hii tuna mafunzo mengi tunayapata. Miongoni mwa mafunzo ambayo tunayapata kupitia hadithi hii, kwanza, tunatakiwa tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallama zaidi kuliko tunavyojipenda sisi wenyewe. Mtume anapokuelekeza jambo, unatakiwa jambo hilo ulifuate na ulitekeleze hata kama nafsi yako haitaki. Tanguliza mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama kuliko unavyojipenda wewe. Lakini miongoni mwa mafunzo ambayo tunayapata kwa kupitia hadithi hii ni namna masahaba walivyokuwa ni wepesi wa kubadilika baada ya kupata mafunzo na maelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Umar alibadilisha msimamo wake pale pale. Hakumwambia Mtume ngoja kwanza nikafikirie. Hakumwambia Mtume ngoja kwanza nikatake ushauri kwa mke wangu. Hakumwambia ya Rasulullah ngoja nikatake ushauri kwa mtu fulani. Pale pale Umar alibadilisha msimamo, akafuata maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na ndivyo tunavyotakiwa sisi tuwe. Unapoambiwa maelekezo, unapopewa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, Muislamu kuwa ni mwenye kubadilika. Muislamu kuwa ni mwenye kubadilika, kufuata maelekezo ya dini ya Allah Jalla wa Ala, kufuata maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wengi wamekuwa ni wagumu wa kubadilika. Anasikiliza maneno ya Allah Jalla wa Ala, habadiliki. Anasikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, habadiliki. Anasikiliza maneno ya maswahaba, wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Muislamu yuko vile vile, habadiliki. Ahibatu fillah, Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kubadilika pale anapopewa aya katika kitabu cha Allah Jalla wa Ala kuhusiana na jambo fulani. Kama jambo hilo ulikuwa unalifanya na aya inakukataza, unatakiwa ukatazike mara moja. Unapopewa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inayokuelekeza jambo fulani ambalo ulikuwa unalifanya kwamba Mtume anakukataza, Muislamu anatakiwa aliache jambo hilo mara moja. Na kama anakuelekeza jambo ambalo ulikuwa haulifanyagi, muda wa kuwa amekuelekeza Allah Jalla wa Ala na amekuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama, Muislamu unatakiwa uwe ni mwenye kubadilika na uwe ni mwenye kufuata kile ambacho umeelezwa kwamba ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika iman, hakuna kitu kizuri kama kubadilishwa na aya. Aya imenikataza jambo hili, ninaacha. Aya imeniamrisha jambo hili, ninafanya. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallama amenikataza jambo hili, ninaacha. Mtume sallallahu alaihi wasallama amenielekeza jambo hili, ninalifanya. Kwa ndugu zangu katika imani, tutangulize mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama kuliko tunavyojipenda sisi wenyewe, kuliko tunavyowapenda watoto wetu, kuliko tunavyowapenda wazazi wetu. Tutangulize mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika iman, khutba yetu ya leo inatukumbusha umuhimu wa kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii ni haki yake kwetu sisi, kwamba kila Muislamu anatakiwa ampende Mtume sallallahu alayhi wasallam. Utampenda nani kama haumpendi Mtume? Kama ni kweli unahitaji pepo ya Allah jalla wa ala, mpende Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amekaa, fajaa a'rabiyu, akaja Mwarabu wa mbugani, akaja Mwarabu wa mashambani. Alipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, akamwambia Mtume, mata saa, kiyama ni lini? Kiyama ni lini? Ametoka huko alikotoka, anataka kufahamu kiyama ni lini. Anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, mata saa, kiyama ni lini? Mtume sallallahu alayhi wasallama badala ya kumjibu swali lake, na yeye akamuuliza swali, akamwambia, ma a'adatta laha, unakiuliza kiyama, wewe umekiandalia nini kiyama? Hata ukaambiwa kwamba kiyama ni leo kitatokea, ni maandalizi gani uliyoyaandaa ya kumridhisha Allah jalla wa ala? Qala, yule Mwarabu akasema, ma a'adattu laha min kathiri sawmin wala salatin wala sadaqatin, sijakiandalia kiyama kwa kufanya ibada nyingi sana, sijakiandalia kiyama kwa kufunga sana, sijakiandalia kiyama kwa kuswali swala nyingi, wala sijakiandalia kiyama kwa kutoa sadaka nyingi. Walakini uhibbu Allaha wa rasulahu, maandalizi yangu niliyoyafanya mimi ninampenda Allah jalla wa ala na ninampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Haya ndiyo maandalizi yangu ya kuandaa kiyama. Sina swala nyingi, wala sina funga nyingi, na wala sina sadaka nyingi. Ibada kubwa niliyoiandaa mimi nampenda Allah jalla wa ala na ninampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia jibu la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anta ma'a man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na yule unayempenda, wewe utakuwa pamoja na mimi. Lakini angalia ni amali gani aliyoifanya sahaba huyu, ni ibada gani aliyoifanya Mwarabu huyu. Ibada aliyoifanya ni ibada ya kumpenda Allah jalla wa ala na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kupitia maelezo haya na kwa kupitia kisa hichi, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama ni sababu ya mtu kuingia katika pepo ya Allah jalla wa ala. Kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama ni sababu ya wewe kuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Nani asiyependa kuwa pamoja na Mtume?
Nani asiyetaka ukaribu na Mtume sallallahu alayhi wasallama? Ili ukawe karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahibatu fillah, wewe utakuwa ni Muislamu gani kama hauna mapenzi na Mtume? Wewe utakuwa na imani gani kama hauna mapenzi na Mtume? Lakini vile vile mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama yanatakiwa yawe ni mapenzi ya kweli, sio mapenzi ya uongo. Kuna dalili na alama za kuonyesha ya kwamba mtu huyu ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Dalili hizo na alama hizo tutakuja kuendelea nazo katika Ijumaa zitakazokuja hapo mbele, ili uweze kujipima wewe katika wale wanaompenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Dalili hizo na alama hizo na sifa hizo unazo au hauna? Kwa hiyo tutakuja kuelezwa dalili za wazi zinazoonekana kwamba mtu huyu ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ayuha almuslimun, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansur al-islam wal muslimin wa khudhul man khadala al-muslimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.